Kurenew line. Ndio kwa umekuja ule utaratibu wa kusajili kwa alama za vidole.
Vidole.
Kwa nikasema isiwe shida, nitasajili upya. Lakini ukumbuke namba ya kule ambayo niliandikisha ya ukweli kabisa ilikuwa ndio ile iliyopotea. Kwa hiyo kule jeshi kaona kama mimi nilidanganya.
Nidanganya
Nikawa na kesi kama nimedanganya mamlaka.
mamlaka.
Kwa hiyo kanitafuta kwa nguvu zake. Baadaye kupitia mtu ndo wakasema tunakutafuta sana, mwambie fulani aje aripoti. Nikawaza juu, nikaangalia macho juu, nikawaza nikasema Mungu wangu, hivi kule ndo wanasemaga unatoa mkanda, unatoa kila kitu. Naenda nisiende?
Na kuzubana nywele wananyoa.
Lakini ananiambia mbona kuna watu waga wanatorokea mbali. Sasa mbali wapi? Nijifiche Sinza? Nikawaza. Baadaye kama baada ya masaa mawili ya mawazo nikasema lakini hapa kuto kujieleza ndo makosa yenyewe.
Usipojieleza, ukiamua kuwa mkimya, najua huyu kasa tapeli kweli.
Basi nikaenda pale, nikafika, nikasema jamaa, habari za leo?
Nimekuja.
Naitwa nani? Huyu ndo katusumbua sana huyu. Mweke pembeni, mweke pembeni. Mama, mama, mama. Nikaona kichwa kinataka kupasuka. Lakini baadaye nikamwambia afande, sikiza, mnisikilize tu. Yaani jambo la kunisikiliza kwanza. Mimi naitwa fulani, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Vipi kuhusu? Akaniambia yaani hapa tumekuita kwa sababu yule mtu mwenyewe yule mdhamini, kumbe huna hata taarifa naye sana. Kumbe kipindi hicho ni kweli, yani alikuwa ndugu. Unajua sasa hizi dhamana unamwekea mtu kwa kujua kama huyo mama ambapo aliamini mumewe atakuwa mwaminifu, na mimi niliamini ndugu yangu atakuwa nini?
Atakuwa mwaminifu. Kumbe amekimbia. Na wewe alimwekea mume, kwa hiyo alijua kabisa kwamba yani automatically mume hawezi kuwa amezingua. Sasa nimejaribu kusikiliza, tutapata elimu vizuri ya namna ya kumwekea mtu dhamana, ujiridhishe vipi kwamba ni sahihi, lakini pia nini kitatokea kama huyu mtu atatoweka kama huyu. Lakini pia tusikilize baadhi ya watu ambao wana shuhuda kama za kwako Kisa, waliowahi kuwekea watu dhamana na mwingine amewahi kuwekewa dhamana na mke wake, na nini ambacho kilitokea. Tarudi hapo kwa ajili ya kupata elimu ya kisheria vizuri sana kuhusiana na hili ambalo tumelizungumza la mke kumwekea dhamana. Hii story ilitokea, kwa watu ambao waifahamu, ni story ambayo inamhusu, ilikuwa ni tarehe 24 ambapo ndo hukumu ilitoka, ambaye huyu aliyeweka dhamana ni aliyefungwa jela anaitwa Neema Malia, ana miaka 43, na shemeji yake ambao walihukumiwa kifungo cha miezi 6 baada ya mumewe kuruka dhamana na akatoweka. Mke huyo kutakiwa sasa kubeba ile kesi na kulipa milioni 19 ambapo alishindwa, na yeye ameenda mahakamani, yeye na shemeji amefungwa yeye na shemeji yake miezi hiyo 6. Tusikilize watu wengine ambao pia wenyewe wamewahi kuwekewa dhamana na kuwekea, alafu tarudi hapa.
Mimi naitwa Fred Peter, nilimwekea dhamana mama yangu, ni mama yangu mkubwa.
Ndio.
Nilimwekea dhamana kwenye kesi ambayo ilikuwa ni kesi ya mambo ya maeneo, ila baadaye ile kesi ikabadilika ikaja kuwa kama ni kesi ya wizi. Baada ya kushtakiwa kesi ya wizi, kwa hiyo ikawa nimeenda kumwekea nani dhamana. Na haikuwa ni shida sana, kamwekea dhamana kama kwa taratibu zilizofuata, kwa taratibu vizuri kabisa, hakuwa kuna shida yoyote kwa dhamana.
Sawa.
Na uhakika wangu yule alimwekea dhamana kwa sababu ilikuwa ni kidogo, yeye yaani ni mtu ambaye kwanza anajielewa, ni mtu mzima, kwa hiyo ana miji yake, kwa hiyo huwezi kusema kwamba anaweza kafanya jambo lolote ambalo ni baya au ni vipi, lakini mambo yalienda vizuri mpaka mwisho kabisa, mpaka mambo yakaenda vizuri. Kwa kuna changamoto yoyote ambayo ilitokea, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya jambo lolote. Dhamana ambayo kwangu mimi ilikuwa tu ni kawaida, hiyo ni dhamana ya kawaida tu ya nani ya ni barua tu, barua toka za mitaa na mjumbe na nini, ni kutambulika tu mimi nani na nini na vitu vingine, yaani vitambulisho vyote, yaani kujitambulisha kwamba ni nani, toka wapi, leo nimehusiana naye vipi, basi na mimi nakokaa, basi kutambulika tu kwa jinsi hiyo tu kwamba kutambulika, bali kila tu kwamba kuna vitu vingine vilitoka, hapana.
Mimi naitwa kwa jina Hamisi Saidi kutoka Msasani. Nishawahi kupata tatizo la ajali. Niliendesha gari wakati nimelewa. Ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili.
Kwa hiyo nilipopata lile tatizo, asubuhi mapema nikampigia mke wangu simu, anaitwa Maria Pinga. Nikampigia simu nikamwambia mke wangu, kabla ya kwenda kazini, mimi nimepata na ajali, kwa hiyo nimemgonga dereva bodaboda. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa hivi unifuate kituo cha polisi. Kabla sijatoka eneo la polisi, eneo la tukio, kuna defense moja ilikuwa imekuja pale kaniblock nyuma. Nitaka nikimbie, lakini sasa sikuweza kukimbia. Wakanikamata, wakaniweka kwenye ile gari, wakapiga breakdown simu, gari yangu ikakamatwa, ikafungwa na breakdown, ikapelekwa pale kituo cha Oysterbay. Kwa hiyo nilipopelekwa Oysterbay, mke wangu akaja pale, akaja Oysterbay kuja kuulizia kesi yenyewe jinsi ilivyo, akaambiwa kwamba mume wako amemgonga dereva bodaboda na kesi yenyewe yeye ameendesha gari wakati amelewa. Kwa hiyo cha msingi tunamweka ndani. Akasema sawa. Kwa hiyo akaniambia kwamba basi mimi nataka nimwekee dhamana. Wakamwambia kwamba kama unataka kumwekea dhamana mume wako, nenda kwa mjumbe ukaandike serikali barua ya serikali za mitaa. Ukiandika ile barua unaenda serikali za mitaa pale ni nani sasa ni mwisho. Ukachukue barua kule, ukitoka kule sasa na kitambulisho cha NIDA, alafu ndo uje hapa uje umwekee dhamana nani mume wako. Sawa sawa. Ikabidi mke wangu akafanya vile walivyomuelekeza, kaja mpaka kituo cha Oysterbay. Cha kwanza akadili kwanza na yule dereva bodaboda, akampa kama 100,000, wakamalizana. Sasa issue kaja kwa mimi mwenyewe ambao mlengwa wale ajali. Aliponiwekea dhamana yule mke wangu, kwanza alionana na RTO wa pale Oysterbay. Alipoongea naye, ameongea naye vizuri, basi wakamalizana. Kwa hiyo mimi akaniwekea dhamana yule mke wangu. Aliponiwekea dhamana nikatoka nje. Ila walichomwambia nani mke wangu pamoja na mimi mwenyewe aliniambia kwamba akitoka huyu nini huyu humu ndani akikimbia yule mdhamana wangu ndo ambaye anaikamata, ambaye mimi ni mke wangu. Nikasema sawa, mimi sitoweza kufanya hivyo kwa sababu na mimi mwenyewe najielewa. Sawa sawa. Inabidi tumetoka nje. Ila sasa ulichokaniambia pale Oysterbay kwamba kila siku inabidi nije niripoti asubuhi kuanzia saa 3 au saa 2 nije niripoti pale kituo cha Oysterbay. Kwa hiyo nikaanza kufanya hivyo, nimeripoti, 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 nimeripoti. Mwisho wa siku sasa yule RTO mwenyewe akaniambia basi sasa wewe ni mwaminifu, kuanzia leo chukua leseni yako. Ila walinionya kwamba usiendeshe gari wakati umelewa. Kwa hiyo ndio kitu kilichokuwa nimeambiwa pale, na kesi ndio ikaishia pale. Ila mimi mwenyewe sikuweza kukimbia kwa sababu ningekimbia tu ningempa matatizo mke wangu mimi. Kwa hiyo nikafanya hivyo vyote, mambo yakaisha.
Haya, baadhi ya mashuhuda ambao wenyewe sio mashuhuda, baadhi ya watu ambao pia wamewahi kuwahanga, ambao wamewahi kutoa, basi baadhi ya watu waliowahi kutolewa dhamana na kutoa dhamana wakijaribu kuitoa process ambayo wenyewe walipitia.
Wahanga. Tuliambiwa wahanga ni wale ambao
Na tumeweka hii kwa sababu watu wengi ukiwa tu na mshikaji wako akupigia simu, sikiliza kisa, nimekamatwa hapa, nimegonga mtu kanipeleka polisi hapa, sasa nataka mtu kuniwekea dhamana, chap basi njoo. Ukienda pale kwa sababu unamwamini mshikaji wako, bana sikilizeni bana, fresh huyu hapa mimi namdhamini.
Mimi sasa hivi rafiki yangu.
Kesho ndo unaweza kuona mbona simpati kwenye simu, ndo unaweza kuteseka wewe.
Ni mpaka nikudhamini sasa hivi brother.
Mpaka ujiridhishe kwamba huyu mtu akimbiagi.
Ajitafute sana.
Sasa nimezungumza na wakili Hekima Mwasipu ambaye yeye amenifafanulia vizuri kuanzia mwanzo kabisa nini ambacho mtu anatakiwa awe nacho wakati anaenda kumtolea mtu dhamana, lakini pia process gani anafuata, na endapo ikitokea changamoto mbeleni huko pia anafanya nini, anaweza kikatokea nini pia baadaye, na tahadhari gani mtu achukue kabla hajaanza kufikiri kumtolea mtu dhamana. Usikurupuke tu kumtolea mtu kwa sababu ni mshikaji wako, kwa sababu ni mke. Umesikia hii ni ya mke na mume, lakini mume ametoweka. Kwa hiyo bado inabakia kuwa lazima ujiridhishe sana, hata kama ni mume au mke, lakini lazima uhakikishe kwamba una udhibitisho wa kutosha kwamba huyu mtu bana, kwa kweli kwa hii kesi ninavyojua mimi huyu mtu akimbii. Wakili Hekima huyu hapa anatusimulia vizuri sana kuhusiana na process nzima ya kumtolea mtu ama kumwekea mtu dhamana.
Naitwa Hekima Mwasipu. Kwanza kabisa, dhamana ni mkataba wa utatu. Yaani ninapozungumzia kwamba ni mkataba wa utatu, tunamaanisha ni mkataba ambao unawafunga watu watatu. Mtu wa kwanza ni mdhamini wa mtuhumiwa, Mtu wa pili ni mtuhumiwa na mtu wa tatu ni mahakama. Hawa wanakubaliana kwamba siku ya tarehe ambayo kesi itaitwa mahakamani, huyu mdhamini huyu atahakikisha kwamba mtuhumiwa anafika mbele ya mahakama. Kwa kunakuwa na commitment ya hao watu watatu. Kwa hiyo huyu mdhamini wa mtuhumiwa jukumu lake ni kuhakikisha kwamba kila tarehe ya kesi ambayo itapangwa ahakikishe kwamba anafika mahakamani. Na kabla hajamdhamini huyu mtuhumiwa, kuna masharti ambayo anatakiwa kwanza ayakidhi. Na sharti kubwa ambalo kwa mujibu wa sheria vile vile anatakiwa kusaini dhamana, wanaita bondi ya thamani ya fedha. Kwa mfano inaweza kuwa milioni 10, milioni 5, kwamba mimi nikishindwa kumleta huyu mahakamani, basi naomba mahakama iweze kunidai hiyo dhamana yangu, ichukue dhamana yangu kwa niaba au kama sehemu ya kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anafika mahakamani. Kwa hiyo wanasaini bondi za milioni 2, milioni 3, milioni the mahakama itakavyoona inafaa kutokana na mazingira ya kila kesi. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kusaini hiyo bondi, kwa hiyo bondi anasaini mtuhumiwa pamoja na kuna sehemu ya kusaini mahakama na kuna sehemu ya kusaini vile vile huyo mdhamini. Sasa ikitokea mtuhumiwa hajafika mahakamani, utaratibu wa kwanza ni kwamba mahakama inatakiwa itoe arrest warrant kwa mtuhumiwa pamoja na mdhamini wake. Kwa hiyo mdhamini akifika mahakamani anatakiwa kuulizwa kwamba kwa nini mahakama isifute dhamana ya mtuhumiwa, na wewe kile ambacho ulikikomiti mahakamani au hiyo dhamana yako iliyoweka mahakamani ya milioni 10 au milioni 20 au milioni 3, mahakama iweze kuichukua. Ataulizwa, atapewa haki ya kusikilizwa. Akishapewa haki ya kusikilizwa, kama atatoa sababu za msingi kwamba sijamleta mtuhumiwa au sijahakikisha kwamba mtuhumiwa anafika mahakamani kwa sababu 1, 2, 3, na mahakama ikaridhika, basi mahakama haitachukua ile dhamana au haitamlazimisha huyo mdhamini kuchukuliwa ile dhamana yake. Lakini ikatokea mahakama haikuridhika na majibu ya mdhamini ya kwa nini hakumleta aliyemdhamini au mtuhumiwa mahakamani, ikatokea kwamba mahakama haikuridhika, mahakama inatakiwa itoe amri ya confiscation au kutaifisha ile dhamana ambayo ameweka kama ameweka mahakamani. Maana yake mtuhumiwa atalazimishwa, mdhamini atalazimishwa alipe ile dhamana aliyosaini mahakamani, kama ni milioni 10, kama milioni 20. Huu ndio utaratibu. Sasa ikitokea ameshindwa kulipa, mahakama ina jukumu la kutafuta mali nyingine. Sasa ni mchakato mrefu mpaka kufikia huko. Kwa hiyo kwenye kesi hii ya huyu mama ambaye amefungwa miezi 6 ndani kwa sababu tu kwamba ameshindwa alimdhamini mume wake na mume wake kama mtuhumiwa alishindwa kufika mahakamani. Kimsingi sijajua jalada lilikuwa linasemaje au utaratibu kama unaozungumza hapo umefuatwa au hujafuatwa, na napata mashaka kidogo kwamba ile mahakama ilifika hatua ambayo ya juu zaidi bila kufuata ule utaratibu ambao nimeshaueleza awali. Cha kwanza ni tahadhari ya kwanza ni kuhakikisha mtu anayemdhamini anamwamini, sababu huwezi tu kumdhamini mtu ambaye humfahamu au mtu ambaye humwamini, kwa sababu madhara yake ndo hayo ambayo kwamba inaweza kafika hatua ukalazimishwa na mahakama kulipa hata bondi ya milioni 20. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa ni kwamba unapoenda kutaka kumdhamini mtu au mtuhumiwa mahakamani, hakikisha huyo mtu unamwamini. Na ndio maana mara nyingi wanauliza una uhusiano gani na huyo mtuhumiwa. Mahakama inarekodi pale kama ni ndugu yako, kama ni shemeji yako, kama ni mjomba wako, mahakama inarekodi ili kujua mazingira ya uhakika wa huyu mtuhumiwa kufika mahakamani.
Haya, umemsikia wakili Hekima akitufafanulia vizuri, na alikuwa akieleza hapo mwisho kwamba fahamu hii ilifikaje mpaka kufungwa. Alifika kufungwa kwa sababu ya kushindwa kulipa ile milioni 19.
ambayo alitakiwa kulipa. Sasa ameshafanya yote, mtuhumiwa aonekane, akaambiwa sasa basi milioni 19 point kadhaa ni wewe unatakiwa kulipa ili maisha yaendelee. Akawa hana yeye na shemeji yake, kwa hiyo ikabidi miezi 6 imuhusu kwenye kifungo. Kama wewe pia una taarifa ama una story yako ambayo umewahi kutoa dhamana likatokea la kutokea, unaweza ukatupigia kwa dakika hizi tatu ambazo zimesalia 0653 23 13 52. Tujifunze jambo pia kupitia story yako, lakini pia kwenye ujumbe mfupi unaweza kutuandikia 0683 80 29 66. Tukapata jambo kutoka kwako. Mimi sijawahi kumtolea kumwekea mtu dhamana, na huwa nishawahi kusema awe ndugu yangu, hata ndugu yangu sidhani,
Huyo ndo mke na mume.
kwa sababu alikuwa anafanya kosa. Wakati anafanya kosa sijui alikuwa anafikiria nini. Kwa kuweka dhamana inabidi uwe na tahadhari kubwa sana. Tutamchukua tu mwanasheria, tutamwambia sikia, dili na wanasheria, yani mimi niseme huyu mimi ni wangu, alafu tukitoka hapo tunaachana, unaenda kwako, afu kesho nakwambia umeambiwa uende polisi.
Sasa roho inauma. Sasa Lea kwa mfano. Mama nyumbani.
Na pia nitakaa naye nimuulize vizuri, vipi sikilize.
Vipi? Hujaingia katika mikopo labda vipi? Naambia vipi? Hela ya mkopo imeshatoka.
Hello.
Na habari studio.
Salama sana, karibu.
Habari Mtei.
Naam ndugu yangu.
Sasa mimi niingie moja moja kwenye mada, nimemsikiliza wakili. Mimi haikunitokea mimi, lakini ilitokea kwenye familia yetu. Mzee babangu mzazi alimdhamini mpwa wake ambaye ni mtoto wa dada yake. Alimdhamini, alafu alivyomdhamini yeye alimwamini, lakini baadaye mtu akawa amekimbia. Alivyokimbia, kesi ilikuwa kama kesho mtu anahitajika mahakamani, alafu mtu aonekane. Kilichokuwa kinatokea pale, mzee hata kuchanganyikiwa, yaani mzee akachanganyikiwa, yaani niseme tu alichanganyikiwa kwa muda, lakini tukafanya utaratibu wa kukutana na mheshimiwa hakimu, tukamwelezea, mzee akawa ametoa hela, alifanikiwa kutoa ile fidia ambayo ilikuwa ile ajitoe kwenye dhamana, maana nafika mahali ujitoe kwenye dhamana,
Sawa sawa.
bidi ongea na mheshimiwa hakimu, bana, mimi nataka kujitoa kwenye dhamana, maana huyu mtu mpaka sasa haonekani. Kesho naye ni ndio siku ya kesi, sasa isije yakatokea ya kutokea, alafu nije nichukue ile adhabu.
Kweli.
Sasa bidi mzee aongea na mheshimiwa hakimu na wazee wa mahakama, akatoa kitu kidogo kitu, alafu akawa amejitoa kwenye dhamana. Kwa hiyo kimsingi alipokuwa anazungumza wakili hapo, mdhamini mtu ambaye unamwamini, hata kama ni mke wako, kama umwamini, yaani huwezi kumwekea mdhamana.
Kweli kabisa.
Sasa bila kwako mzee utafungwa kabisa.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu Salum.
Nashukuru sana Bwana Gizaudi Mtei.
Haya, jumbe zako pia nitakuja kuzisoma kupitia 0683802966. Dogo Mkulende pia nimeona ujumbe wako kutoka kule katikati ya Mbuyuni, anawakilisha Wanyaturu wote. Sawa bwana, takia asubuhi njema. Kiukweli ni kwamba dhamana unabidi utoe kwa mtu unayemwamini kabisa, la sivyo utafeli. Anaitwa Benson Brasius kutoka Bukoba Rwami huko Sido, ameandika hivyo. Naitwa Chek, nipo Wanyere Musoma. Ni kweli waliofanikiwa wanajiona wa bahati. Huyo Chalamila asiongee hivyo, kwani huko kwao wote wanazo hizo pesa, asikufuru kwa Mungu. Yeye ametoa maoni yake pia kwenye hilo. Habari za biashara zinafuata muda mchache tu ujao. Tukirejea hapa pia ni ngenga za siasa na masuala mengine mengi ambayo yanajiri. Usiondoke.
Lenzi.